Choose him or us. It's period.
Wazazi wangu hawakuridhishwa na Jack.
Of course, Abby, hakuna mtu ameridhika, including me, your best friend.
I'm not leaving Jack and I'm not going anywhere without him.
Nakuuliza, hizi farakano ndani ya hii nyumba zitaisha lini?
Wewe mpaka mtoto mdogo huyu unamwambia mjukuu kuwa ati babu yako enda tafuta vilolipopo wewe. Wewe una akili wewe? Mimi na wewe hatuwezi kuishi ndani ya nyumba moja. Dadako kama ameshindwa kukaa kule, yeye afunge safari arudi huko kwenu. Kwisha hivyo tu. Mwenye kutafuta huwa achoki. Akichoka ashapata.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mina hisi.
Mimi nikaekewa wewe, huyo mtoto mkaekwa hapa nyote wawili, alafu pesa ziko hapa kando. Nitawaacha nyote nichukue pesa. No money, no love.
Sweetheart. Kumbe tu ulikuwa umetulia hapa. Kuna nini tena? Hata hukuniambia baby boy amelala.
Amelala kitambo.
Na mbona unakaa una mawazo mengi hivi? Kuna nini Jack?
Mara nyingi ninapomwangalia mtoto nafikiria mamake, na mimi huhisi kama lile kovu la mapenzi ni kama bado latoneshwa.
Jack, unasema nini?
Hivyo ulivyosikia.
Wajua, ukiendelea kuangalia nyuma, ukiendelea kuwaza na kuwazua yaliyopita, hakuna siku utaweza kufanya step ahead in your life. You have to forget about all this. Ukiendelea hivi Jack, hakuna kitu utaweza kufaidika nacho. Mtoto anakula vizuri, mtoto unamwangalia, kazi tunayo, nini chengine ambacho akitaka Jack?
Hayo yote nayaona Abigail, lakini ni ngumu kwa kitu kama hicho kusahaulika.
Kisha naelewa Jack, ila mi ningekuomba ukuwe focused, wacha tuangalie tunakoenda. Ingawa mambo ya kale hatuwezi kuyasahau ama mahali tumepitia hatuwezi kusahau, but try as much as you can uweze kufocus. Tukifocus we will be able to beat all this. Mtoto atakuwa, ataingia shule nzuri, atapata kile kitu ambacho anachokihitaji. Lakini ukikaa chini uanze kurejeshwa nyuma na hayo ya Subira, you're not going anywhere. Pia mimi utanirudisha nyuma Jack. Mi sitaki kurudi nyuma. Nang'ang'ana, najituma, twajituma. Ama wataka kurudi kijijini ukafanya ile kazi ya kitambo?
Ni sawa, nimekusikia Abi.
Usifanye hivyo Jack.
Sawa, nimekusikia.
Usifanye hivyo. Aya, wacha nimchukue mtoto nikamlaze, alafu chakula nishakiandaa.
Kwa mezani.
Kiko mezani, twende ukaweze kula. Wacha nikamlaze kwanza baby boy, alafu nije nikujoin.
Siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe. Hiyo nyimbo ni ya TID.
Watu wajua kuimba kumbe.
Wanachukulia vipi? Mimi wakati wangu nilikuwa fire.
Nakuona.
Unajua saa nyingine huwa najaribu kufikiria kama hivi tumeka kama hivi.
Huwa hata saa nyingine nakaa peke yangu nacheka.
Kwa nini?
Yaani yenyewe Tausi nilikuwa siamini kama tunaweza kaa pamoja tukatia story hivi, nikijaribu kufikiria zile ngumi zako, makofi.
Ilikuwa ni utoto kipindi hicho. Sikujua kama kweli wanipenda.
Eti.
Lakini ulivyojua si mwenyewe waona sasa.
Ah, kabisa. Siku hizi naona raha kweli kweli. Unaona hata kidogo.
Vishaanza kuja. Usijali.
Unajua mapishi tena ya Kiswahili.
Ah.
Unajua mimi nilikuwa naona ni mchezo, yani nilikuwa naambiwa
Sasa ukisema mapishi, kwani yule mwenye uko naye nyumbani hajui kupika?
waweza pikiwa vizuri Tausi.
Ah, muongo.
Lakini hizo ngumi.
Oh.
Unajua saa nyingine unaweza ona wala alafu baadaye ndondi ndo zianze ushibishwe, labda anaona aweza kukuua. Ngoja ule kwanza ushibe.
Lakini mlikuwa mshazoeshana wenyewe, ndo mapenzi yenu. Naona mpaka wajukuu wao mpaka sasa hivi bado uko naye.
Kama ningekuwa nimeyazoea singekutafuta. Unajua umenipeleka mbio kiukweli.
Mambo yako tu hayo.
Kiukweli umenipeleka mbio. Halafu nilikuwa naambiwa Watanzania wako na mapenzi. Mimi nikawa naona ni mchezo.
Na wewe unaje?
Nimekubali.
Sasa tunajua kupenda bwana.
Lakini kitu kimoja bado sijaona, kubebwa mgongoni.
Ni
Huwa nasikia mwana beba watu mgongoni.
sio Tanzania wote, lakini si kweli tunajua kupenda, tumejaliwa.
Hawa kubeba mgongoni watu ni kutoka.
Sijui. Kwa hiyo nao nataka nikubebe.
Sasa si ndio nasikia kwa mapenzi sijui watu wanabebwa wanaenda kuogeshwa sijui nini, lakini najua yaja pole pole ama.
Basi usijali, hivyo vyote utaviona tu.
Ha?
Kila kitu kina muda wake.
Mimi naona eti naona hivyo.
Sasa ningeanza kukubeba saa hii, jamani, hata kule kwako utaenda kweli?
Ndio nataka unifukuze kule niondoke kabisa.
Usiende kabisa.
Yule mwanamke ataniheshimu yule. Shenzi yule.
Yule mwanamke wako kama hautorudi kabisa, mimi si ataniendea kwa mganga jamani.
Afanya nini? Akafanya nini kwa mganga? Hakuna mtu aweza tuachanisha mimi na wewe.
Akafanya nini?
Si mimi nakwambia hapa ndo basi nimefika.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa akuroge wewe basi niroge na mimi.
Atuloge sote mimi na wewe tuwe mazizeti.
Ambapo atakuroga wewe kwangu mimi bado nitakufuata.
Kweli?
Alafu nakuuliza wewe, haya mambo ya uganga wewe unaamini? Ushirikina?
Si uchawi huko, kwani wewe hujui?
Unajua mimi mambo ya ushirikina huwa siamini kabisa.
Basi wasema wewe hujabahatisha. Uchawi huko tena uko sana tu.
Mbona mimi sijarogwa?
Wewe hujarogwa.
Mimi sijarogwa.
Wewe kabisa hujarogwa hivyo ulivyo hivyo.
Sijarogwa, mimi niko sawa kabisa.
Ah, basi mwenzangu una bahati.
Ha?
Una bahati.
Kwani wataka kuniambia wewe umerogwa?
Sijijui lakini nahisi hivyo.
Basi hamna uchawi.
Lakini nikiwa na wewe hakuna wa kunifikia.
Wewe amini hivyo tu. Kuna wengine kabisa.
Hata uchawi pia ufiki.
Mwokovu.
Ah!
Mimi nahubiri kweli kabisa Tausi.
Muongo. Mbona sikuoni ukienda kanisani?
Si lazima niende kanisa.
Kila siku nakuona tu wewe na samaki wewe wazunguka. Sijai kuona ukienda kanisani hata siku moja. Huko kuokoka wakokea wapi?
Lakini sasa ile ni kazini ile. Na unajua kazi ya uvuvi haina siku.
Kanisani kwani hao wanaokoka?
Hizi kazi zingine za kuajiriwa sio mnaambiwa Jumapili msiende kazini, lakini yenyewe acha nikwambie, hakuna kitu kama uchawi.
Lakini sawa. Kwa uchawi huko, waamini kama huko.
Hakuna. Mimi nakataa, hakuna uchawi. Wacha nikwambie Tausi, hakuna uchawi.
Haujabahatisha. Wewe mwanamke wako kwanza venye mwenda na mbio hivi kila siku akufukuza. Hata wewe alikwenda kwa mganga.
Sasa ngoja nikwambie, ameniendea kwa mganga sijakataa. Mbona sijarogeka naja?
Hujalogoka na mbona hujamuacha? Kila siku ya kudunda mangumi, kila siku ya kufukuza barabarani.
Hakuna sasa. Yule siangalie wale watoto, starehe ziko huku.
Hao watoto watu wazima hao wazunguka barabarani.
Ndio hivyo. Lakini bado mimi nahesabu watoto.
Ni kweli lakini.
Na kuna hao wengine niko nao hapa.
So nilete mmoja basi aje anisalimie.
Hao wetu watatu watakuja pole pole. Pole pole tu, usifanye wasiwasi Tausi. Hapo ndo nitakuthibitishia penzi langu kwako.
Ama tuwachukue hawa tuende nao kule.
Haina neno, lakini tujipange kwanza.
Ah, mimi najua muogopa yule mtu wako.
Si eti namuogopa, ndo nakwambia si eti namuogopa.
Mimi najua muogopa.
Mimi simuogopi kabisa mbele yako wewe. Mimi niko ready kufanya chochote. Wewe wajua hii nafasi nimeitafuta kwa muda mrefu sana, hata wewe Tausi wajua, si eti hujui. Si unajua wewe, lakini kama ni wewe ndio ungekuwa unadundwa hivyo ungeenda. Alafu nilikuwa nataka kesho twende tukapige foto, picha.
Wapi, mbona Valentine ilipita kitambo, hao wanipeleka wapi tena?
Yetu ndo yaanza.
Wapi?
Mimi nitakuonesha, hata usiwe na wasiwasi kabisa. Tena nataka tupige zile picha za old school.
Kumbukumbu. Na watoto utaenda nao mimi na wewe?
Hii ni yetu kwanza.
Wawili.
Alafu kisha ndo baadaye tupige na watoto.
Hamna shida, nataka tupige ya family siku moja mimi hapa hata tukikaa hapo naambia watoto baba yenu huyu.
Kumbukumbu. Pole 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 pole. Hata usiwe na wasiwasi.
Pole pole.
Tusijali. Na uko ushasema nitakuonyesha sasa hivi.
Hapa.
Hapa pa. Hata wakipita watu watuone wakamwambia yule mke wako aje atukute hapa, mimi hata sijali tena.
Ui, utaniua hakika. Jamani, haya mahaba utaniua nayo kweli.
Kwa nini?
Kama mapenzi ni haya jamani.
Hata usijali. Umekula kweli leo?
Sasa unaona utanifanya hata siende kule leo.
Kwa hata hujakula tu kulipotoka kwako.
Kule chakula bana, mambo yule mwanamke wewe wamjua bwana.
Kwa haja kupikia.
Mwanamke kisirani. Wacha kupikia hata ile chai asubuhi mimi nikitoka sikunywa.
Basi usijali.
Lakini najua hapa kwako nikikaa nitakuwa hata nikienda baharini kuanzia kesho.
Kuanzia sasa, yani niseme kuanzia kesho, kila kitu njoo ule kwangu, ufanye kila kitu, na hata ukitaka pia nguo zako zote beba njoo nazo.
Inshallah.
Mimi niko kwa ajili yako, nitakupokea mikono yangu yote.
Amin, amin.
Hata usijali.
Tausi utantia wazimu yake. Mimi nishaona kabisa ukinipeleka mbio utantia wazimu.
Kwa nini?
Ai, mahabati haya.
Oya Rogers vipi?
Fresh tu.
Ah.
Nini?
Maze yule budako yajaibisha.
Yajibishana nini? Wajua una shida.
Sio ati nina shida brother, kuna vitu vingine vya matani. Mimi nawe si mabeshi ndugu yangu.
Ndio mabeshi, sasa nashangaa mambo gani unaniambia haya?
Ndio nakwambia ni kitu ambacho mimi kando na kuwa ati nimeshuhudia leo, ni kitu nakijua. Yule budako bwana alitaza ovyo.
Hebu sikiza nikwambie kitu, ha? Hata kama ni utani tumezoeshana mimi na wewe, huo ni utani wetu kando, sawa?
Ndo nakwambia huo baba, huo si utani, ni kitu nakwambia mimi, ni kitu ambacho hata mtaa mzima, budako mtaa mzima ndo kusema.
Sasa usifikie huko ulikofikia. Una uhakika na unachokiongea?
Wewe umjui budako, hata mavazi yake si unamuona yuko kijii. Mzee gani mzee avakaki kama vijana yule. Sasa kama uamini, kama unaona nakutania sahi, naweza kuchukua sahi twende nikakupeleke. Budako amepakatwa, amewekwa kichwa kwenye mapaja.
Uko sure? Ngoja, uko sure? Una uhakika? Una uhakika?
Sasa mimi niwe nakudanganya?
Umemwona wapi?
Ehe, si hivi. Pale sijui kwa yetwa nani yule demo kwa pale chini pale.
Twende, twende, twende sahi, twende sahi, twende sahi. Na kama ni uongo, bro, urafiki wa katika leo leo.
Kama ni uongo nifanyie vile utanifanyia. Ah, wasema urafiki katika. Kama ni uongo baba hiyo sure bet hiyo.
Na kitu nitachokufanyia ujue dunia itanilaumu, sawa?
Hiyo sure bet hiyo.
Ah, twende, twende, twende. Ole wako, ole wako uwe ni huo mchezo wako.
Ah, oya brother, oya hatutishiani.
Tutakosana.
Ah, oya hatutishiani.
Mimi nakwambia tutakosana, nitakuvuruga, sawa?
Sasa waniletea hora.
Ah, mimi nakwambia.
Waniletea hora wakati mimi mwenyewe ndo.
Maanake mimi nakuelewa wewe.
Sasa watu wanielewa kuna vitu vingine basi.
Ah, sawa, twende, twende. Haina haja.
Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kisoma. Stella wangu. Ding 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 ding, ding, nakumbuka hiyo.
Sana sana. Hiyo naikumbuka sana.
Lakini sasa story yangu mimi ana move haikuwa hivyo. Umeona huyu?
Ilikuwa
Huyu bwana ni kiboko huyu.
Wa kiboko wa.
Kabisa. Kalama. Mimi bwana kuna mwanamke alikuwa akinisumbua. Aitwa Tausi. Huyu mwanamke bwana nilifanya mbinu za kila hali bwana. Saa nyingine nampelekea vitu, saa nyingine hata kupigwa napigwa.
Pigwa.
Nikamfuata hichi chuma bwana.
Okay.
Hakika hakika nipa maarifa.
Maarifa gani tena?
Akaniambia kwa nini usumbuke? Siku hizi kuna mkato. Akamuuliza mkato gani? Akaniambia twende tukamroge bwana.
Oh.
Yule mwanamke hivi ninavyokuambia hivi saizi. Nikimwambia ni huku basi ni huku. Nikimwambia ni huku basi ni huku. Yuko hapa.
Sasa ni sababu ya uganga basi ama?
Sio kwamba tunaenda kumroga.
Oh.
Sasa fikiria na huu umri niliokuwa nao mimi. Ningetoboa? Maana kila nilikuwa nikimgusa wife wako. Kila nikimgusa sijui nini, oh jamili yako. Sasa mimi nashindwa. Nikamfuata huyu mzee bwana akaniambia bwana. Kwa hivyo wewe hata usisumbuke kabisa. Mimi nakwambia ukitaka hizi vidogo vidogo hivi vile alipo. Ngoma ndo hii.
Inamaanisha mimi nianze kufatafata visichana vidogo vidogo.
Wewe sasa wachukulia makosa. Nimekuambia ikiwa mfano wataka hivi vilolipo. So wajua vasumbua, si umri wetu kishafika hivi lugha pia inakata.
Yaani unamaanisha niende nifanye? Ah, basi mimi nitaweza Mimi siwezi.
Ndio maana yake.
Unajua mimi nimeokoka bwana. Hayo mambo ya siwezi bwana.
Yaani ina maana sisi huwa twamchukia Yesu, si ndio?
Hamchukii, lakini wajua ikiwa uko kule usishike mambo mengine. Uko kule uko huko mguu nusu nusu.
Hata yeye pia alisema ya Kaisari mpe Kaisari. Sijui kama wanielewa lakini.
Nakuelewa, lakini sasa mimi hivyo visichana vidogo vidogo na umri wangu vile uko nitakuwa nafanya nini?
Ndio nikakwambia unatumia shortcut. Hivyo ni vya kukuentertain wewe tu. Si ati una ndo wife unachukua na nini. Si utaibiwa.
Yani, yani vya kunikipubizi.
umri kama wako ukichukua ndo vipi? Santa. Hapo ndo nilikuwa nakugusa.
Lakini sasa vinikipubizi na mimi nimeokoka mambo itatoka.
Narudia tena, nimekwambia hata yeye mwenyewe alisema ya Kaisari mpe Kaisari.
Basi haya mambo ni mazito, itabidi nifikirie fikirie.
Nafikiria basi, ndo nakwambia hapa. Hii ngoma ndo mwisho wa mawazo hii. Hata nafikiria huwa saa nyingine wakawa nakaa hata naanza kumwogopa, wajua.
Mi mastermind. Mimi nikipanga neno langu halishapangika.
Ndio. Kwa hivyo wewe ndio mastermind wewe.
Yaani wewe ndio mbele mbele.
Hii ndio kila kitu yani mastermind hapa.
Aonekana.
Hapa mimi kila kitu. Mimi nikipanga kitu nimepangika. Hakuna shida kabisa.
Huyu ndio
Ubahatishi.
No, vipi bwana?
Safi sana. Ndiye.
Poa bwana, muda.
Kabisa.
Kweli bwana. Milima haikutani bwana. Lakini binadamu hukutana. Street hii kuna biashara nyingi, lakini Mungu ankuleta bwana. Hapa ili tukumbushane mawili matatu. Karibu bwana. Karibu bwana. Naona mambo si mabaya.
Vipi hapa ni kwako?
Hapa ndio maskani bwana. Maxima hapa Electronics bwana. Ukisikia Mariakani Maxima Electronics basi ni hapa, hapa ndio mfika.
Nakubali kaka, nakubali.
Bwana. Unaona bidhaa zilipo hapa? UHD TV Smart. Ukitaka mahali pa kuweka USB usikize muziki. Kila kitu hapa wapata hapa.
Ajabu.
Alafu tena inches tofauti tofauti.
Okay.
Si unaona? Kuna ile, kuna hii. Hii mwanzo ndio kupendeza mtu kama wewe bwana. Wale mabosi kama nyinyi mnataka vitu kama hivi. Alafu kwa upande wa muziki sasa, wasikia subwoofer hizo. Muziki kutoka nyororo. Mtu wa family kama wewe, mambo ya birthday nini na nini unataka vitu kama hivi sasa ndio sikiza. Kando na hiyo tena kuna mafriji hapa bwana. Watu kama nyinyi bwana, watu kuna masafari nini kuchukua bidhaa zile zisiharibike nyumbani. Friji hizi. Haya. Watu wakuja nyumbani ile upate vitu baridi, burudani, friji hizi. Microwave, mtu kama wewe bwana vile ulivyo, ufai kula vyakula vya baridi bwana. Chakula pale pashe moto bwana. Kunazo pia. Sasa waona bwana. Haya, karibu bwana.
Asante brother.
Kwa hiyo bwana hapa, si unaona bei yake hii. Kwa mtu kama wewe bwana unauliza.
Nilikuwa nataka stand cooker bro, sio madhaki Luqman anasumbua.
Sasa hapa ndio umefika hapa.
Nakubali.
Tofauti tofauti. Hapa ni penyewe sasa. Waona kama hii 24,995. Sasa unaangalia ipi imeweza kupendezea. Hii pia iko smart kwake pia hii. Hii pia iko smart kwake, sawa? Yeah, sasa hii nafikiri itakufaa.
Hata naona itakula space kubwa hii itanifaa kabisa.
Iko na grili, vile vile iko na bana tatu, alafu na iko na hii hapa. Sasa bei yake na kama vile ulivyoiona hapa.
Sasa kama mimi kama kaka brother utanifanyia kama ngapi hiyo sasa?
Bei bwana ni masikizano bwana. Hivi umeona 24,000? 24,000 na mimi nafikiri ukitoa kama 23,000 hivi basi itakuwa sawa, nitakuwa nimekupunguzia pia.
Haina noma, hata nikupromote wewe ni sawa brother. Wewe ni mtu wangu brother, ama sio maji?
Sawa, hapo tutakuwa mfanya jambo la maana. Lakini sasa kwa upande wa malipo kuna madam yuko pale. Utakuja mlipo. Abi. Haya, huyu ni Ayub. Rafiki yangu. Tumesoma naye shule ya msingi.
Ndo same mama.
Huyu ndio Memsab.
Kabisa.
Ukiniona hapa nimetulia basi jua nyuma kuna bidii yake. Sasa alikuwa
Asante sana. Asante sana.
Alikuwa kwa ametaka ile standing desk kuka pale.
Standing cooker.
Standing cooker.
Sasa bei anasema 23,000. So nikamwambia kama ni maelewano basi itabidi ukaelewana na madam pale, haina shida. Yeye ndio mambo yote hapo.
Sawa, haina neno.
Naweza lipa na through M-Pesa sio?
Yeah, you can pay through M-Pesa.
Haina shida. Sawa, nashukuru.
Acha nimpigie storekeeper aweze kukutolea nyingine. Then
Iko kwenye box tayari.
yeah.
Alafu tutanichekia kabisa na kila kitu kama iko sawa.
Sasa tutale tutaangalia.
Haina shida.
Then pay bill ile pale, utatumia ile pay bill.
It's okay. Haina noma.
Ah, sawa. Hey.
Ah.
Hebu kunywa kidogo, ajua joto lazima ipunguzwe na kinywaji baridi.
Na imeshika baridi.
Vizuri eh?
Sasa kiasi kama hiyo ndio mimi hupenda sana.
Aha. Na yote nafanya kwa ajili yako.
Kwa smart na kutengeneza nywele. Ha?
Kazi ya Mariamu hii. Yeah.
Kazi yake nzuri sana.
Tena sana.
Katika staili zote wewe utengeneza mke wangu.
Aha.
Hii mimi patia kipaumbele.
Asante. Lazima nikuwe smart, nipendeze. Nisipopendeza, wajua hutapendezewa na mimi.
Kweli.
Eh.
Yaki.
Ah, jambo lingine nilikuwa nataka kukuambia. Mimi nakushukuru sana. Umeweza kumanage kazi vizuri. Na tangu ulipoingilia hii group ya kwenda kudeliver goods kwa watu, and I really thank you so much because you've done it to your level best. Hakuna client ana complain, wanapata their goods at the good time. And kila mtu anafurahia services zetu. Yeah.
Mimi nashukuru sana Bi. Na hii yote ni kwa sababu yako wewe. Mahali uliponitoa ni mbali. Kutoka kwenye uvuvi mpaka sasa katika hii hali niliyoko. Mimi nilikuwa zamani ni mtu wa kunuka tu samaki, uvumba, matumbo ya samaki, mpaka watu wakiniona hivyo wanidharau. Lakini kufikia sasa pale umenifikisha ni level nyingine tofauti. Wewe waweza jua hata shilingi 10 yenyewe ya kunyoa ilikuwa yanishinda. Lakini kwa sasa nashukuru kile tunachopata ni kingi. Na upande pia wa mavazi ni kama unavyoona. Mimi waning'arisha, nashukuru sana kufikia hapo.
Yote tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndo ambaye ametuwezesha. Maana isingelikuwa ni yeye, hata mimi mwenyewe singeweza.
Hapo ni kweli.
Na kabla sijasahau, ningetaka nikukumbushe kitu.
Kitu gani?
Yote naofanya, nafanya kwa sababu nakupenda. Na yanatoka kutoka kwa moyo wangu. Wazazi wangu wamekuwa hawataki mahusiano yetu.
Ndio.
Wanataka niishi vile wao wanavyotaka. Lakini kwa kuwa mimi ni mtu mzima najielewa kile ambacho nataka katika haya maisha, ndiposa nikakuchagua wewe. Na ndiposa nakuomba, Jack, usije ukauvunja moyo wangu. Nimeenda to an extent nimekataa kusikiza wazazi kwa ajili ya kile ambacho nachokihisi katika moyo wangu. Kusema kweli, mimi nakupenda sana Jack. Tena sana.
Abi,
Naam.
nakupenda sana pia mimi. Na sioni kama kuna siku nitakusaliti mapenzi unanipatia. Niamini, Abi.
Hilo ndo ombi langu.
Nitatunza penzi lako Abi, kwa chochote kile
Nami nitashukuru sana. Maana ningetaka tuishi maisha mazuri. Despite my parents coming in, mi naamini Mungu atazidi kutupigania.
kabisa.
Yeah.
Na hilo pia mimi ndio ninaloomba, tuwe pamoja, tusisumbuke.
Amin. Amin. Amin.
Na wazazi ni wazazi, watasema yao, lakini sisi ndio tutajua tumepanga nini katika maisha yetu.
Ni kweli.
Abi, nakupenda sana.
Nakupenda pia Jack. Tena sana.
Asante.
Position. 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 Position.
Hai, si hawa hapa.
Nini? Nini? Nini?
Nini?
Wewe hawa hapa nini?
Mapicha gani haya mzee waleta?
Nani?
Mimi na haja na huyo.
Nani? Nani? Wewe sikiza.
Nakwambia mimi na haja na huyo.
Waja na nani? Tulia.
Mama usikubali
Wewe waja na nani?
Mama nini? Mama ngoja, ngoja.
Taratibu. Waja na nani?
Wewe kuja. Wewe. Mama muua kabisa. Tulia wewe mzee.
Wewe mzee Ngoja, ngoja.
Wachoma wewe. Mapicha. Mambo gani haya waleta?
Mama hebu achana nayo. Achana nayo.
Wewe piga kabisa. Wewe mzee utalikuwa nani? Utalikuwa nani? Wewe yangu ya picha. Mapicha gani wapiga kalia hata.
Liz. Liz.
Naam, nakuja.
Harakisha basi, mimi nataka kutoka.
Naam.
Nilikuwa nasema hivi, ningeomba baby boy wangu aweze kula on time. Hakikisha amekula, amekunywa na pia matunda yake uweze kublend, uweze kumpatia akunywe. Ni sawa?
Sawa.
Alafu kuna nguo pale ndani. Ukishamaliza shughuli zako, nenda ukafue zile nguo. Ni sawa? Gas, wakumbuka vile inavyozimwa eh?
Nakumbuka siwezi sahau.
Usije ukasahau, maana hapa ndipo tunapoishi. Pakilipuka sijui tutaenda kuishi wapi kwingine.
Nitakuwa makini.
Haya, ni vizuri. Hata mimi nimalize niwanie kazini.
Oh, alafu kwa kuanika nguo ni uko nyuma, nizunguke Oh, sawa.
Nyuma, zunguka nyuma eh. Okay, sawa.
Abi. Abi. Ni nini?
Nasikia tu kutapika.
Kutapika?
Ndio.
Basi basi. Pole. Sasa umekula nini?
Chai tu. Nasikia kutapika.
Ni nini shida? Pole pole. Aya, tosha.
Nipeleke ndani nikapumzike.
Shida ni nini?
Tumbo. Nasikia kutapika tu.
Ngoja ngoja mzee.
Sikiza nikwambie.
Mambo mengine yamepita mzee.
Unajua sasa sijui nikufanya nini? Wewe mbona unafuatilia sana maisha yangu?
Ukiangalia vile vitu walikuwa wafanya ni Vinastahili.
vitu gani wewe? Ya kuhusu nini wewe?
Unajua nyinyi wazee wetu
Ndio nakuuliza kuhusu ya kuhusu nini wewe?
Kwani kaba sana basi.
Wewe sikiza ya dogo. Sikiza dogo.
Sawa, nakusikia buda.
Wacha kunifuatilia ya dogo.
Wajua mimi lazima habari niandike.
Sasa sikiza basi. Nenda kaandike wewe. Wasikia dogo? Wewe sikiza, nisikize kwa makini.
Sawa.
Ukinifuatilizia sana mimi sio? Nitakupoteza wewe. Wewe unijui vizuri wewe. Nenda kaulize job nani wewe.
Sikiza mzee, tusitishiane kufikia huko.
Wewe Sasa toa hii shingo yako kama samaki.
ungeenda Hollywood basi.
Wewe usinifuatilizie mimi sana, umesikia? Mwanzo mwisho umesikia? Apotea, ondoka. Kwenda zako. Toka. Shenzi.
Na nikikuona tena nitasema.
Wewe. Wewe fanya kibaka.
Utanifanyia nini?
Ndio nakwambia fanya kibaka. Hebu tulia. Wewe fanya kibaka.
Mzee tuheshimiane, mzee tuheshimiane. Mzee tuheshimiane.
Kinga sana.
Mzee tuheshimiane.
Wewe nitakupoteza wewe. Wewe ukinifuatilia sana nitakupoteza mimi wewe.
Wewe utanipoteza mimi wewe. Poteze nani wewe? Kwenda.
Babu.
Mzee ovyo wewe. Mzee gani wewe? Watu haribia mtaa wewe.
Wewe ngoja nitakuja kuchafiani wewe.
Kwanza wewe bahati yako wewe. Bahati yako sana.
Wewe ongea tena.
Na nini? Na nini?
Niambie wewe unavyoniangalia tu.
Wewe hujui yale ninayopanga kwa moyo wangu.
Niambie.
Ile furaha niko nayo.
Kweli? Furaha inatokea wapi tena?
La kwanza, maombi kwanza ya mjomba wangu na bidii yangu imefaulu.
Mjomba wako aliomba maombi gani kwanza?
Utayajua. Pili,
Aha.
shopping ya mtoto yaanza very soon.
Ah.
Wewe hujui safari ya kesho hupangwa leo.
Oh my God.
Hawa fikiri furaha gani? Tena mpaka mwendo njiani nikitembea. Sasa vile nilikuwa nikitembea zamani kidogo naweka pozi nyingine sasa.
Ah.
Pozi ya ubabamba. Wewe namna gani bwana? Lazima nionekane kama nishakamilika sasa.
Ah, sweetheart. Yaani hivi mambo haya tena yashakufanya ubadilike.
Alafu hata kama tutakuwa tuna gari tunapoenda sokoni tutembea pamoja, nikushike mkono.
Aha. Aha.
Watu waone.
Ala. Ah.
Nini bwana? Hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nikitarajia yawe na yashakuwa.
Ah, Mwenyezi Mungu ashayawezesha.
Inshallah.
Kumaanisha nini?
Majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Samahani kidogo.
Yes, Liz.
Nimepata simu kutoka kijijini. Mamangu hajihisi vizuri. Na siwezi jua hajihisi vizuri kivipi. Kwa hivyo nilikuwa naomba kama mnaweza niruhusu niende tu nikamwangalie kwa siku tu chache tu, nikajue hali yake si nzuri kivipi. Nawaomba.
Pole sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo si ajitayarishe kwanza.
Sawa. Jitayarishe.
Jitayarishe kwanza, alafu kija mama tamalizana na wewe.
Sawa, nashukuru.
Haya, karibu.
Sasa imekuwa kwa safari nyingine tofauti sasa hii.
Kumaanisha tutaenda na baby boy kazini ama itakuwa vipi?
Itabidi tujipange kwa sababu ni kama unavyosikia sasa, sijui itakuwa namna gani.
Nitambeba tu. Nitaenda naye kazini. Ah, umependeza tena sana.
Utakosaje kupendeza mambo haya umejipangia mwenyewe bwana.
Lazima upendeze. Sasa itabidi uende ufungue kazi, alafu mimi itabidi nipeleke mtoto hospitalini.
Aangaliwe huyu kwa sababu anatusumbua sana usiku pia.
Swamsikia na temperature eh? Sasa aweze kwenda kupata matibabu, alafu itabidi nikitoka hospitalini nije niketi naye mpaka wakati Elizabeth atakaporudi.
Na umejaribu kumpigia simu Eliza?
Nimeongea naye na amenielezea kuwa mamake bado hajasikia vizuri.
Oh, hajasikia vizuri.
Sasa itabidi mimi nibaki na mtoto. Labda kesho ndo nitaweza kuingia kazini.
Ni sawa.
Alafu ningetaka by the end of this week uanze kujitayarisha 'cause Monday ikifika ningetaka uanze classes za driving.
Driving. Mimi Jackson.
Yeah.
Basi hapa. Na mke wangu hatatosha hapo njiani hao. Honi huku pipi pipi pipi, alafu sambusa hapa.
Aha. Ah?
Huku ni hivi tu. Nikiwasumbua tu.
Ala.
Hata kama ni mchana full light. Wao wataona vile nitakavyowafanyia.
Mchana full light pia.
Lazima wajue kwamba Jackson you drive. Amna gani mke wangu?
Sitakuwa balaa hiyo.
Sawa. Wacha basi mimi niende.
Ni sawa. Ni sawa. Thank you.
Daddy. Bye.
Mwambie bye.
Mlishe mama lollipop huyo.
Na.
Haya bwana.
Wewe nishakuona.
Haya.
Aya, ushinde poa eh?
Poa poa.
Hakikisha kazi inaenda vizuri.
Hamna shida.
Sales pia bahali yake.
Haya.
Aya, siku njema. This guy.
Oh, babe.
Yes.
Mimi natoka. Na nataka kuandamana na timu ya delivery.
Sababu nataka zile vitu zikifika kule ziwe ziko salama. Sitaki zifike kule ziwe zina damage zozote.
Wazo zuri sana. Umefanya vizuri sana.
So mimi nawania.
Aha.
Mimi naona kila kitu ukiwa hapa, mimi najua kila kitu kiko sawa. Sawa sawa.
Kabisa. Sawa.
Take care.
Aya, you too, my dear.
Ah, sawa.
Aya.
Hello.
Hi, welcome sir.
Thank you.
Karibu sana. Karibu, nikusaidieje?
Kazi nzuri kabisa.
Asante.
So how much is this?
It's ranging from 70,000.
70,000?
Yeah.
Yeah. You bring the whole German in your living room, yeah?
Very true.
This is nice.
Yeah.
Naweza kuandikia cheki ya 100,000. Najua mtu kama wewe si mtu wa kupatia 70,000 bwana. Nikupatie 100,000, hizo zingine ni zako.
But mi ningesema la, kwa sababu kulingana na kazi nayoifanya, kile ambacho ninachokihitaji ni ile pesa ya kile ambacho nachokitaka, lakini zaidi hiyo hapa huwaturuhusu.
Naelewa. Wewe ni mtoto unataka kufurahishwa. 30,000 zako hizo, kuandikie cheki ya 100,000
I still say no.
kwa sababu ya bidii yako ya kazi.
The 30,000 you're talking about, eh?
Yeah.
Unaweza kuongezea ukachukua fridge. Kuna fridge, kuna microwave, kuna blenders. And we have a good fridge here. It's 30,000.
Fridge nipeleke wapi fridge? Blender nipeleke wapi? 30,000 ni zako. Wewe si mtu wa kuteswa bado, wewe ni mtu wa kufurahishwa. 30,000 ni zako hizo.
Wajua ukiniangalia, sikai kama ambaye nateseka. I'm good. That's why I own such a big shop.
So 30,000 hutaki? Tafutia mtu basi anitolee hiyo TV.
Babe, babe.
Yes.
Nimesahau delivery.
Ama huyu ndo atanitolea.
Si ambaye atakutolea. Kuna mtu ambaye yuaja kukupakia. Then unaweza nilipa cash 'cause check kidogo itatatiza.
Cheki hutaki?
No.
So
Austin.
Jackson brother.
Wewe fanya nini hapa?
Jackson.
Jack.
Uko sawa Jackson?
Usinishike. Austin, usinishike.
Jack.
Jackson ni nini?
Nini? Leo ndio unanitambua?
Yangu brother.
Leo ndio unanitambua? Ndugu yako ni nani wewe?
Jack.
Jackson.
Ndugu yako ni nani wewe? Austin, ndugu yako ni nani wewe?
Jack, this is a client.
Wakati ule nilikuwa na shida. Hapana, sikia.
Aha.
Babe, tulia. Wakati ule nilikuwa na shida, hakuweza kunisaidia huyu.
Kwani nani jamani?
Huyu. Huyu mwanzo hata nini?
Jackson. Relax Jackson.
Sitaki kurelax wala cha nini hakuna hapa. Umesikia? Toka. Toka uende zako. Sihitaji hata kukuona mimi, toka bwana.
Jackson.
Toka, toka nenda zako. Nimekwambia toka.
Jackson.
Austin, toka.
Jackson.
Wewe ni mtu gani? Toka, toka nenda bwana. Wewe ni mtu gani wewe?
Jackson, relax.
Sikiza Austin. Stop.
Relax, relax Jackson.
Stop. Sikiza Austin.
Jack, take it
Sihitaji hata kukuona kwenye macho
Jackson.
easy.
yangu. Wewe mwanzo huyu ndo alifanya mpaka mamangu akafariki huyu. Mtu gani huyu?
Jackson.
Mtu gani huyu? Sitaki kurelax wala nisikiza.
Jack, cool down, tulia, ni mteja.
No, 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 no dear. Sikiza.
Sasa mbona uko hivyo?
Niwache, leave me alone dear. Hii haikuhusu.
Jackson, Jackson.
Wewe sikiza. Toka. Nenda kabisa. Mtu gani huyu? Anaacha mama anafariki juu yangu. Eh? Yale mateso nilipitia mama ni mengi sana juu yake huyu. Mimi sitaki kukumbuka. Mtu gani huyu? Tena nenda na usirudi tena hapa wewe. Ala. Mtu gani huyu?
Basi tulia, tulia basi.
Wewe.
Mwache.
Dia, mimi nilipitia shida nyingi sana mama. Mama yateseka. Mama anakufa juu yake yule tena naenda kumwambia anisaidie tena mapeni. Alikataa kabisa kunisaidia yule. Mtu gani huyu?
Mwache, mwache bana, mwache.
Sitaki aje tena hapa kwa hii duka, sitaki tena aje.
Hatakuja, hatakuja.
Customer gani yule? Customer gani yule anakuja hapa?
Njoo Jack, mwache.
Hapana, ameniudhi. Kwa nini anafanya namna hiyo? Asije, asije hapa.
Aya, ni sawa, tushamaliza.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Najipa moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa eh. Ah, hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa eh.